Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Ameyasema hayo mara baada ya kuwafariji wagonjwa na kuwapatia zawadi wazazi waliojifungua huko hospitali ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, ikiwa ni katika maadhimisho ya kikosi hicho tokea kuasisiwa mwaka 1957. Amesema wazazi na walezi wana jukumu kubwa katika kuhakikisha wanalipa kipaumbele suala la malezi bora ili kuona watoto wao wanakuwa na afya njema.
Ni jukumu letu kuwapatia watoto malezi bora baada ya kuwazaa watoto. Maana jukumu letu kuwapatia malezi bora. Malezi bora hayapatikani tu ila kuwa na nyenzo bora. Baba na mama tushirikiane kuweza kuwalea watoto hawa katika malezi bora. Wakati huo huo, sambamba na hilo, watoto hawa wanatakiwa pia wapate afya njema. Afya njema itapatikana vipi? Mama unatakiwa umnyonyeshe mtoto kwa wakati. Isiwe mama una shughuli nyingi mpaka unamsahau mtoto muda wa kunyonya. Ziwa la mama inasadikika kwa wataalamu wa afya ndilo ambalo linampa mtoto virutubisho bora. Sasa tusipende sana kunyonyesha watoto haya maziwa ya makopo, sijui maziwa ya ng'ombe, ambayo sisemi kwamba si mazuri, lakini ng'ombe kama ng'ombe akizaliwa tu anaenda mbio. Lakini angalia mtoto anazaliwa mpaka muda gani ambao anaweza kusimama na kutembea.
Aidha, mkuu huyo amewataka madaktari kuendelea kuwapa elimu wazazi katika namna ya kulea watoto wao ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza.
Takiwa hawa wazazi wanapokuja hapa kujifungua, wanapotoka na hawa watoto, tupate muda tuwapatie kaelimu japo kadogo. Kama kwamba unaweza kumkuta mzazi anamnyonyesha mtoto lakini hajui position gani nzuri ya kumnyonyesha mtoto. Kwa hiyo tujaribu kuweka katika kuwafundisha position hii, mtoto mnyonyeshe ukiwa katika position hii. Unakuta mtu saa nyingine anambinya mtoto, anamuumiza bila kujua, kesho anampeleka kwa mkandaji, sijui kapewa punju, kapewa nini. Kumbe alimweka katika position mbaya tu katika kumlisha au kumnyonyesha. Haya yanatokea kwa sababu na sisi tunatokea katika jamii tunayaona.
Naye daktari zamani wa hospitali ya Micheweni Dr. Mbwana Shoka amesema utolewaji wa zawadi hizo utasaidia kuwakinga watoto na maradhi mbalimbali.
Ya kutoa kwenu vifaa vya usafi kuja kutusaidia vifaa vya usafi vitapelekea kupunguza vifo vya watoto wachanga. Huyu mama huyu engetoka mtoto wake akamfunga nguo chafu, basi mara mtoto anarudi ana homa. Lakini leo kwa sababu umempatia pampers ambayo iko safi, ina maana atamfunga yale maradhi yanayotokana na kuambukizwa kutokana na matumizi mabaya ya vitu yataepukika. Kwa hiyo ni jambo zuri, mmefikiria vizuri na mmefikiria pahala sahihi.
Wakitoa shukrani wazazi na watoto waliopatiwa zawadi hizo, wamesema wanakishukuru kikosi hicho kwa msaada huo.
Asanteni sana kwa zawadi za watoto, twashukuru sana. Hospitali yetu nzuri, tumepokelewa vizuri, twashukuru madokta wanatusaidia vizuri.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.